Usiku mwingi nawaza sana, lakini moyo bado unaumia. Nilimuamini kuliko watu wote duniani, nikaita dada, nikampa heshima moyoni, lakini siku zikabadilika taratibu, nyumba ikageuka kama sehemu ya majaribu. Wanaume wanakuja kila siku siku, mimi nakaa kimya, najificha gizani huku. Nikiwa mdogo nilitamani familia, leo naona machozi ndiyo historia.
Halo. Mm. Poa. Ayo, unakuja au? Eh, niko mwenyewe. Ndiyo, hayupo, niko mwenyewe. Na sawa, mimi nakungoja. Haya. Kwanza ondoka hapo sasa hivi. Nikuone.
Ndio.
Naenda huko, kakae kwa marafiki zako, simu kwa nani huko, kakae haya masaa haya 3. Ndio kisha urudi nyumbani. Nachosha.
Mara nyingine hanipi hata malazi, nalala nje nikihesabu majeraha ya maisha hivi, lakini bado
Kamesema urudi baada ya masaa mangapi? 3. Sasa niangalie ningeneta urudi kabla ya masaa 3.
mwanadamu moja hata kama ameniumiza. Oh, dada yangu, mbona umetupa njia? Mbona maisha yako yamejaa vilio?
Vipi hapo jamani?
Safi.
Habari ya sasa hivi?
Nzuri, mbona hapo kwa mbali?
Nipo tu hapa hapa. Maisha yanaendaje?
Eh, taratibu taratibu.
Mm, nakuona.
Ah, mimi nakuona pia, naona hapo uko mbali vile.
Kawaida tu mwanangu, ndio maisha yetu ya kila siku haya, muda wote tuna mawazo.
Kwa leo hujaingia mtaani hapo?
Niliingia nikarudi, kwa hivyo nifika pale nyumbani, sister naye kazingua,
Kazingua kivipi yani?
amenifukuza tu, yani kaniambia niondoke, si nirudi baada ya masaa 3.
Yaani sisi yako huyo huyo unayemjua au?
Kwani hujui mambo yake yule? Kwa hapo nahisi tayari kuna jamaa hapo anakuja kwa.
Kwa nikwambia utoke kidogo yani kwa jamaa anaingia.
Sio kidogo, kanipangia masaa nisirudi kabla ya masaa 3, yani inabidi nikae huku zaidi ya masaa 3. Ndio maana nikaamua kuja huku tupige pige tu story. Sina cha kufanya, mtu kasha kulimit hadi muda, maanake anataka amalize mambo yake.
Kwa hiyo dada yako hata kusaidia kitu chochote, yaani yuko busy kabisa na mambo yake.
Sasa atanisaidia nini mwanangu? Mimi unajua kinachoniponza ni kitu kimoja, yaani napokuwa na mshauri ndo yani anazidi kutengeneza kitu kama uadui. Kwa hiyo inafikia stage hata ninaweza nikarudi hata chakula chenyewe sikuti. Kwa hiyo yani naishi maisha yangu ndio hivyo, napambana najilisha na nini. Yeye anachonisaidia tu ni kulala tu,
Wewe muombe Mungu tu akupe uzima, vitu vingine hivi tunapita hapa duniani.
ndio hivyo.
Yeye anachokifanya sio chenyewe, lakini
Kwa hivyo amini mwanangu, mimi nyumbani wanajua huku nasoma, hata mama hatujamwambia.
Yaani umefika huko amebadilika.
Acha tu. Sasa anasema ndio bwana.
Ila basi tu wewe ndo wanaume, wewe pambana tu. Kuna siku Mungu atakukumbuka. Hizo shida zote utaziacha pembeni, utapambana na maisha yako.
Ah, bwana kama ndo kukua ndo wanaume basi bwana, mimi nimeona.
Eh, dunia dawa, nakwambia tembea uone ndoa haya.
Ah, basi fresh mwanangu, ndo hivyo, habari imekaa.
Taratibu taratibu, mwenyewe kutoka kazini saa hizi hata sielewi kabisa.
Eti kwa hivyo tupige tu story hapa hivyo, dakika masaa 3 yakiisha, mimi niteremke tu nikapumzike, maana
Unateremka, Au vipi, unaona vipi ukilala hapa kwangu kabisa?
Kwanza ngoja niingie ndani kwanza ninywe maji.
Haya.
Nilimuamini kuliko watu wote duniani, nikaita dada, nikampa heshima moyoni, lakini siku zikabadilika. Mjini matumaini yamepotea. Nimekuja kwa dada, lakini ameweka ukuta. Ananiambia niache ndoto zangu, niishi kwa kukusanya taka. Dadangu Maraya, unanitesa kwa giza. Tulitoka mbali sana.
Mbona umekuja kujiegesha huku muda wote? Mimi nasubiria unajua utaleta kuni au leti.
Niangalia huko hata sizioni.
Hauoni kuni?
Sizioni.
Uko sawa kweli wewe?
Niko sawa mdogo wangu, lakini
Kuni hizi hapa zote kuni. Mbona hii poli limejaa kuni?
Nimetafuta kote huko mimi kuni sijaziona. Sijaziona.
Hata uzembe.
Sijaziona.
Sasa kuni bwana, hata uzembe.
Unajua nini Marton mdogo wangu?
Hebu nielekeze, labda kuna tatizo labda.
Unajua nini? Yaani hapo niko hapa nakaa nawaza. Nikaenda mjini mdogo wangu. Hey. Ah, nitafurahi.
Na ratiba ya kwenda mjini.
Eh.
Ndio umenisikitisha sana hizo taarifa. Yaani wenzako wakimalizaga shule au shule zikiwashinda huwa wanaangalia kitu cha kufanya. Sasa ukiangalia wewe ni mtoto wa kike, unaenda kutafuta maisha gani? Ukae hapo utulie, wasaidie wazazi ili maisha mengine yaendelee. Unaona?
Sasa
pia baada ya stage na unatakiwa uje uwe na familia yako. Sasa ukianza kuzurura wewe mtoto wa kike, maisha yake nini?
Unajua nini Marton mdogo wangu? Kuwasaidia wazazi inakuja kwenye nini? Naweza nikakaa hapa kijijini nisiweze kuwasaidia wazazi. Sasa mimi wazo la kuja mjini limenijia kwa sababu gani? Naweza nikaenda mjini nikafanya shughuli zangu, kwa mfano za kwenda huko kunani kujifunza kusuka. Nitajifunza kusuka, haya, namsaidia mama, namsaidia baba, hata na mwenyewe hapo ulipo. Naweza kakupeleka shule, ile shule ambayo kupanda panda magari. Unaelewa? Eh? Au hutaki?
Hayo maisha nayatamani, lakini sasa mjini ujadili kwanza na kichwa chako vizuri, mjini sio.
Hamna. Mjini mimi naenda, yani naenda kwa niaba yako wewe ili nikusomeshe mdogo wangu. Nikifika mjini cha kwanza, nikipata tu hela, natuma hela kwa mama. Akupeleke shule, akununulie kila kitu cha shule. Nataka siku nikija nyumbani huko nakuja kuchukua mdogo wangu naondoka mjini. Au wewe unaiona?
Hivyo unahisi masomo yangu kweli yanaweza kaendelea?
Kwa nini asiendelee?
Mimi nishakata tamaa kusoma mpaka hapa.
Kwa nini?
Maisha ni haya haya tu. Sidhani kama kuna mtu akunisaidia nikasoma tena.
Mimi dadako nipo, naenda mjini kwa sababu yako.
Kweli?
Ndio. Ndio maana nimechukua wazo. Nakusaidia ndio maana nimechukua wazo la kuja kwenda mjini. Sawa.
Sasa mjini una mchango gani? Unajua mimi sielewi. Unaenda kufanya kazi gani mjini?
Mjini kuna kazi nyingi. Kuna kusuka. Sawa. Haya, naweza nikaenda mjini nikafanya kazi ya mgahawa. Sawa. Eh.
Wazo lako ni zuri na kama unayoongea ni ya kweli. Mimi nakutakia mafanikio mema. Usinisahau mdogo wako, yaani kama ulivyosema. Usinisahau. Ila jitahidi sana, jitahidi sana. Wewe ni wa kike, huko mjini kuna mambo mengi. Kwa hiyo hicho ndio ulichokuwa unakiwaza.
Mbona hapo yani nimekaa muda wote hapo nimewaza, yaani nimewaza kama muda. Yaani nashukuru kunielewa. Nitaenda mjini nitapambana kwa ajili yako na kwa ajili ya wazazi. Sawa.
Sawa. Baba, chanje tu tuende nyumbani maana mama huko anatusubiri huko kuni zenyewe. Nyumbani kuni hamna.
Marton mdogo wangu. Ah, hebu sogea.
Nipate mafuta.
Hebu ngoja kwa kwanza nataka nikwambie Mungu wangu.
Sasa.
Sasa kumbe wangu nimekaa ndani nimewaza. Ndio nimewaza.
Umepata wazo zuri.
Yaani nimepata wazo zuri. Nimeona ile kopo. Hili hapa mafuta limeisha. Nitakusaidia kesho.
Unanisaidia?
Eh, hiyo kopo itakusaidia kesho ambapo yaani nitakuonyesha mtaji kesho huko utakapoenda.
Sister. Unajua ni dharau. Mbona nifikiria?
Dharau mimi nakupa kopo, ili kopo la kuanzisha mtaji kesho unaniambia mimi nakuonyesha dharau.
Mtaji.
Sasa nini? Haya.
Sister. Sitaki kukukosea heshima hata siku moja. Lakini mambo yanayofanya sasa hivi ni too much. Inatosha. Nakuja kufanya kitu kibaya, utakuja kuniona mbaya. Kama umenichoka hapo kwako niambieni.
Yaani mimi dada yako unaniambiaje?
Sasa kama umenisaidia, yaani naona mambo yanazidi kuwa mengi, yanazidi kuwa mengi.
Haki ya Mungu kweli kuwa wewe aone.
Wewe ndio umeshayaona sasa, si umekuwa?